أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن اتبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابه الكريم وطلب منا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وأن نتفهم تأويلاته ومعانيه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تلاه وفسره ووضحه، وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وداموا على دستوره. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله سبحانه وتعالى: قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Leo biidhnillahi taala tutaanza aya ya 16 katika sura hii tuliyokuwa nayo, Suratul Araf. Tuliona jana kwamba Ibilisi alikataa kumsujudia Adamu, na alipoulizwa kwa nini umekataa kumsujudia, akajibu lugha ya jeuri, lugha yenye kibri ndani yake. Matokeo yake Mwenyezi Mungu alimfukuza. Sasa anaendelea Ibilisi baada ya kufukuzwa, qala, akasema Ibilisi, fabima aghwaitani, kwa kuwa umenihukumia upotofu, umenihukumia mimi niwe mpotofu. Hii ni hukumu yake Mwenyezi Mungu, ndio fabima aghwaitani, kwa kuwa umenihukumia upotofu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia wao katika njia yako iliyonyooka. La aqudanna lahum aymana libani adama, nitawakalia wao wanadamu sirataka almustaqim, katika njia yako iliyonyoka, ay ala tariqi almusili ilaik, juu ya njia yenye kufika kwako. Kila njia ambayo Mtu atafika kwa Allah, basi yeye atazuia njia hiyo, anachukua ahadi hiyo. Kila njia ambayo Muislamu atafika kwa Mwenyezi Mungu, njia za kheri, Ibilisi kachukua ahadi njia hiyo, yeye anazuia, anawakalia kati watu. Si hivyo tu, baada ya kuzuia njia hiyo, thumma laatiyannahum, kisha nitawafikia hao wanadamu, min baini aidihim, mbele yao, mbele yao. Kila jambo la kheri wakitaka kulifanya, Ibilisi anakuwa mbele kuzuia hiyo. Naam, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aimanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao. Aimana min kulli jihati, yani katika pande zote nne hizo anawakalia. Faamnauhum an sulukihi, nitawazuia wao kupita katika njia hizo. Hiyo ndo ahadi ya Iblisi. Qala Ibnu Abbas, amesema Ibnu Abbasi ambaye nilielezea habari zake jana, wala yastati'u an ya'tiya min fawqihim, hawezi huyo Ibilisi kuwafikia watu juu yao, lialla yahula baina alabdi wa baina rahmatillahi taala, ili asiweze kuzuia kati ya mja na kati ya rehma ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Rehma zinatoka juu. Sasa huku juu akusema nitawazuia juu yao, hilo hakuliweza. Anaendelea na kibri chake mbele ya Mwenyezi Mungu, anamwambia wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowakuta wengi wao kuwa ni wenye kushukuru. Wengi watakuwa ni makafiri tu, na wenye kushukuru manake mu'minina. Wala tajidu aktharahum shakirina ay mu'minin, hutawakuta wengi wao kuwa ni wenye kuamini. Iblisi anachukua ahadi hiyo ya kuhakikisha anawapotosha watu, na kama nilivyosema, kisa hiki cha Adam na Ibilisi kimetajwa katika aya sura mbalimbali. Katika Suratul Hijri, pale Ibilisi Mwenyezi Mungu alipofukuzwa, Mwenyezi Mungu alimlaani. Katika Suratul Hijri Mwenyezi Mungu alisema qala rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, akasema Ibilisi, ewe Mola wangu nipe muda mimi, nipe muhula, nisife mpaka siku ya kufufuliwa watu. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, fa innaka minal mundharin, basi hakika wewe ni katika waliopewa muda, lakini muda wenyewe ila yaumil waqtil ma'lum, mpaka siku ya wakati maalum. Siku ya wakati maalum ni ile ya kufufuliwa watu ya baragumu la kwanza, kwa sababu lengo la Ibilisi kuomba aishi mpaka siku ya kufufuliwa ilikuwa ni kukimbia kufa, na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, la, wewe utapewa muda, lakini ila waqtil ma'lum, ila yaumil waqtil ma'lum, mpaka siku ya wakati maalum. Katika Surati Al-Hijri hizi aya unaweza ukakuta sehemu imeelezwa kwa ufupi, sehemu nyingine ikafafanuliwa zaidi. Kwa hivyo kama hapa, kumbe muda wenyewe aliopewa ila yaumil waqtil ma'lum, mpaka siku ya wakati maalum. Ni siku gani? Siku ya baragumu la kwanza ambalo likipulizwa watu wote watakufa. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ard. Litapulizwa baragumu, basi vitakufa vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Na Ibilisi hapo sasa anaingia anakufa, kwa sababu yeye alitaka kwepe kifo. Sasa utaona Mwenyezi Mungu anamwambiaje?
Qala, akasema Mwenyezi Mungu, akaendelea Ibilisi anaambiaje? Rabbi bima aghwaitani, kama ilivyokuwepo hapa, Mola wangu kwa kuwa umenihukumia upotofu, la uzayinanna lahum fil ardi, nitawapambia wao katika dunia, nitawapambia. Yani Iblisi atakuwa anawapambia watu yale mambo mabaya mabaya, wao wanayaona mazuri. Kachukua ahadi hiyo. Na si hivyo tu, amechukua ahadi Ibilisi, anasema wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapotosha wote, nitawapotosha, nitawapoteza wote. Yani Ibilisi amechukua ahadi ya kuwapoteza watu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wale wasafi wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu, hao nitashindwa kuwapotosha. Kwa hivyo utaona Ibilisi amechukua ahadi hiyo. Ukija katika surati Sad, Mwenyezi Mungu anamfukuza Ibilisi, anasema qala fakhruju minha fa innaka rajim, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Ibilisi, toka humo, hakika wewe ni mwenye kulaaniwa. Wa inna alaika la'nati ila yaumiddin, na hakika ni juu yako wewe laana yangu mpaka siku ya malipo. Kwa hivyo utaona Ibilisi amefukuzwa na amelaaniwa, yeye anaishi kilana laana tu. Kwa hivyo sio Ibilisi tu, kila mwenye kumfuata Ibilisi ataishi hivyo hivyo na laana laana mpaka kiyama. Lakini akachukua ahadi ile ile, qala fabiizzatika la ughwiyannahum ajma'in, ahadi ya Ibilisi, kwa nguvu zako nitawapoteza wote, illa ibadaka almukhlasin, isipokuwa waja wako wale wasafi. Kwa hivyo Ibilisi amechukua ahadi ya kuwapoteza watu. Sasa baada ya kuchukua ahadi hiyo, Mwenyezi Mungu anamwambiaje? Qala, akasema Mwenyezi Mungu, ukhruj minha, toka humo, madhuman madhuman madhura. Hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Iblisi, toka humo hali ya kuwa ni mwenye kudhalilisha, ni mwenye kudhalilika, mwenye kudharaulika, ndo madhuman. Dhaama bimaana dhammahu wa haqarahu, yani mwenye kudhalilika. Muiban au mamkuta, mwenye kutiwa aibu au mwenye kudhalilika, mwenye kubughudhiwa, yote. Madhura, hali ya kuwa ni mwenye kufukuzwa. Madhura bimaana matrudan min rahmati, toka humo hali ya kuwa ni mwenye kufukuzwa na rehema yangu. Mubaadan min arrahma, mwenye kuepushwa, mwenye kuwekwa mbali na rehma, ndio maana hiyo madhura. Kwa hivyo Ibilisi anafukuzwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kudharauliwa na kuwekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu, kufukuzwa. Anaendelea Mwenyezi Mungu anamwambia, lamanittabaaka minhum, bila ya shaka yoyote watakao kufuata wewe Ibilisi miongoni mwa hao wanadamu. Lamanittabaaka minhum minan nasi, miongoni bila shaka watakao kufuata wewe Ibilisi miongoni mwa hao watu, na sio watu tu peke yake, hata majini. Laman ataaka min aljinni wal insi, allamu lamul qasami, watakao kufuata wewe Ibilisi katika majini na watu, jawabu lake wa huwa la amla anna jahannama minkum ajma'in, hao watakao kufuata katika majini na watu, basi nitawaingiza motoni, niijaze jahannam La amla anna jahannama, niijaze jahannam, minkum, kutokana na nyinyi, ajmain, nyote. Niijaze jahannam kutokana na nyinyi nyote. Kiswahili hicho, eh? Kiswahili ni lugha adhimu. Watu wanapotosha sana lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ina dhamiri zake, dhamiri ya mtu mmoja, ya wengi. Kwa mfano neno sisi lazima uanze na s tena, sisi sote, sisi sote tupo hapa. Na ukisema wao uanze na w vile vile, wao wote. Uwezi kusema sisi wote hapa bwana tunakusikiliza. Hiyo lugha umeichafua lugha ya Kiswahili. Sisi wote vipi? Wote ni wambali, wao wote, sisi sote, nyinyi nyote, ndo hapa la amla anna jahannama minkum ajmain, niijaze jahannam kwa nyinyi nyote. Tuwe tunajifundisha lugha yetu azimu ya Kiswahili, lakini watu wanasimama mtu mkubwa kabisa, basi tunashukuru bwana, sisi wote tuliokuwepo hapa tunakusikiliza, sisi wote, sisi sote. Kwa hivyo unachanganya lugha, unachanganya mada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajibu ile ahadi ya Ibilisi, anasema la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitakutieni motoni niijaze jahannamu kwa nyinyi nyote. La amla anna jahannama min kuffarikum, niijaze jahannamu kwa wale makafiri wenu wale. Kwa hivyo ahadi hiyo ya Ibilisi kuwapoteza watu, na Mwenyezi Mungu amemjibu atakayemfuata motoni. Ndio ukirejea Suratul Isra, anamwambia Iblisi Mwenyezi Mungu, idhhab, nenda, faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaukum mawfura, watakaomfuata Ibilisi basi jahannam ni ndio makazi yao, katika Surati al-Isra. Ukija katika Surati Sajida maneno ni kama hayo, kwa sababu kisa hiki kama nilivyosema kimetajwa katika aya nyingi. Allah anasema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, lau tungetaka kila nafsi tungeipa uongofu wake. Walakin haqqa alqawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in, lakini imepasa, imekuwa kauli ya haki kwa kutoka kwangu, tutaijaza jahannam, nitaijaza jahannam kutokana na majini na watu wote. Unaona, eh? Kwa hivyo watakaoingia kule ni majini na watu, haingii nguruwe kule kwa sababu eti nguruwe mnyama mbaya ndio atakwenda motoni. La amla anna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in, nitaijaza jahannam kwa majini na watu wote. Hata ukirejea katika surati Sad, kisa kama hicho, maneno ni hayo hayo. Allah anasema falhaqu walhaqa aqulu la amla anna jahannama minka wa mimman tabaaka minhum ajma'in. Unaona maneno ni yale yale. Falhaqu, haqi, walhaqa aqulu, na haqi ninasema, Mungu anasema la amla anna jahannam, nitaijaza jahannam minka, kutokana na wewe Ibilisi, wa mimman tabi'aka, na wale ambao kwamba watakaokufuata, minhum, miongoni mwao, ajma'in, watakaokufuata wote. Unaona, eh? Hapo tena huwezi kusema watakaokufuata sote, watakaokufuata wote. Kwa hivyo hiyo ni kuvunja ahadi ya Ibilisi. Aya kama hizi zinatisha watu, tunatakiwa tujitahidi tusimfuate Ibilisi, kwa sababu tukimfuata Ibilisi Mungu ataijaza jahannam kwa majini Na watu. Ndio hii hapa akasema, ai maana minka, kutokana na wewe, bidhuriyatika, na kizazi chako, wa minannasi, na katika watu, kizazi cha majini na katika watu. Kwa hivyo kule motoni watakaoingia ni majini na watu. Kwa nini? Kwa sababu wamemfuata shaitani. Katika sura hii hii mbele huko aya 179 anaeleza sababu, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Ndio sababu yo wataingia wengi jahannamu majini na watu. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, nyoyo wanazo lakini hawafahamu. Walahum ayunun la yubsiruna biha, macho wanayo lakini hawaoni. Walahum adhanu la yasmauna biha, masikio wanayo lakini hawasikii. Ndio maana atakwenda motoni. Ndio maana Mungu anasema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama, yani watu ambao hawatumii hisia zao, fikira zao, akili zao sawa sawa. Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi. Unaona eh? Kwa hivyo mwanadamu kama hatumii akili yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, fikra zake, hisia zake, anashuka daraja, anakuwa kama mnyama, bali si kama mnyama tu, anakuwa zaidi ya mnyama, yani afadhali ya mnyama. Hawa ndio wanaomfuata nani? Shaitani, wanakuwa zaidi ya mnyama. Na ukiangalia ni kweli, mimi mpaka umri huu niliokuwa nao sijapata kuona, na hiyo kuona ni ngumu, sijapata kusikia tu kwamba, na ukitaka kugombana na Muislamu we mtajie nguruwe, huyu mtu haswali, hafungi, ni miasi. Lakini ukimtajia nguruwe, nani atakula nyama ya nguruwe? Aliniambia jamaa mmoja na mwenzake, imeletwa nyama ya nguruwe akala. Sasa hata wewe bwana unakula nyama ya nguruwe? Huyu anayesema hivyo haswali afanye nini? Lakini nimeona ile mbaya nguruwe. Sasa sijapata kusikia nguruwe pamoja na unguruwe wake akamuingilia nguruwe dume mwenzake. Nani kawahi kusikia? Yaani huyu nguruwe dume alafu akamuingilia nguruwe dume mwenzake pamoja na nguruwe wake, afanyi hivyo. Mwanadamu anafanya hivyo, mwanamume anamuingilia mwanamume mwenzake. Sasa hapo bora nani jamani? Bora nguruwe au huyu mwanadamu? Ndio hii Mungu amesema baluhum adall, yani bali hao wanadamu hao ni wamepotea zaidi kuliko ni mnyama. Sijapata kusikia nguruwe jike akasagana na nguruwe jike mwenzake. Yaani hao nguruwe hawana akili, lakini afanyi hivyo, afanyi hivyo nguruwe. Mwanadamu anafanya, wasagaji hao. Sasa msagaji na nguruwe afadhali ya nani? Afadhali ya nguruwe. Yaani mnyama, mwanadamu asipotumia hisia zake anarudi kuwa chini kuliko mnyama. Ndio Mungu anavyosema hapo, baluhum adal, yaani sio kama anafanana na mnyama, bali amepotea zaidi. Sasa mnyama kama nguruwe hafanyi hivyo, lakini mwanadamu anafanya. Ukiuliza nini maendeleo, wanadamu leo Kelele za ushoga, ndoa za jinsia moja, wanamume kwa wanamume. Sasa nguruwe hafanyi hivyo. Hawa na nguruwe afadhali ya nguruwe, na anayeshabikia hilo na yeye nguruwe vile vile, afadhali ya nguruwe. Yaani kushabikia ile ndoa za jinsia moja, nao ni maguruwe vile vile. Sasa sio nguruwe tu, hawa afadhali ya nguruwe. Wewe ukilikuta jitu namna hii ujue hilo afadhali ya nguruwe. Sasa hii ndo kazi ya shetani, kachukua ahadi kupotosha watu, na ni kweli anaifanya kweli kweli ya ahadi. Kwa hivyo ni juu yetu kujitahidi kuhakikisha kwamba shaitani tunampiga vita. Kwa hivyo kisa hicho kimeishia hapo, kwamba ahadi aloichukua Ibilisi, Mwenyezi Mungu na yeye amechukua ahadi yake dhidi ya Ibilisi, kwamba watakao kufuata wewe Ibilisi wote motoni. Ikiwa mtu ataishi bila ya kutubu kwa Mungu, ana makundi mengi Ibilisi. Ukiangalia katika Surati Nisa aya ya 118 mpaka 121, msikilize Ibilisi ahadi alizozichukua. Waqala, akasema Ibilisi, kwanza ameanza laanahu Allah, Mwenyezi Mungu amemlaani Ibilisi. Ibilisi ndio shetani hivyo hivyo. Waqala, akasema Ibilisi, shaitani huyo, ahadi la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, nitawachukua katika waja wako sehemu maalum, nitakuwa yangu mimi Ibilisi huyo. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, nitawachukua katika waja wako sehemu maalum. Yani Ibilisi anachukua ahadi, atakuwa na watu wake maalum wakiwemo mashoga. Si hivyo tu, wala udhillannahum, na nitawapoteza. Wala umanniyannahum, nitawapa matumaini. Jitu mnafanya maasi, lakini yeye anampa matumaini, yeye utakwenda peponi bwana. Wala amurannahum, na nitawaamrisha. Falyubatikunna adhana al-an'am, watakata masikio ya wanyama. Kuna watu wanakata masikio ya wanyama, ng'ombe, mbuzi, ile yote ni amri ya Ibilisi. Si hivyo tu, wala amurannahum, na nitawaamrisha. Falyughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha, watageuza aliyoviumba Mwenyezi Mungu, maumbile ya Mwenyezi Mungu watabadilisha. Unamkuta mtu mnene anakula vidonge, anakuwa mwembamba, anataka wembamba. Umbile la Mwenyezi Mungu watabadilisha. Kuna watu leo wanakula vidonge ili awe na makalio makubwa. Nilisema sijui jana, yaani madonge madonge haya ya kubadilisha maumbile yana madhara baadaye mbele huko yatamong'onyoka hayo maumbile, makalio yanamong'onyoka hivi hivi live. Bwana vipi huyu kataka kubadilisha maumbile ya Allah? Kumbe shetani anasema wala amurannahum falyughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha watabadilisha alivyoviumba Mwenyezi Mungu, maumbile yake mtu anabadilisha. Kwa hivyo jitihada zozote za kubadilisha mtu umbile lake, huyu anaingia katika mfuasi wa shaitani. Kwa hivyo hizo unaona ahadi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llah faqad khasira khusrana mubina, yoyote atakayemfanya shaitani kwa ndio rafiki kinyume cha Allah amepata hasara, tena hasara ya dhahiri kabisa. Akuishi hapo, Mwenyezi Mungu anasema, anaendelea anasema yaiduhum, yani huyo shaitani anawaahidi hao wafuasi wake, wayumannihim, na anawapa matumaini, matumaini mabaya. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na hawaahidi shaitani isipokuwa udanganyifu tu bwana.
Ulaika, hao watakaomfuata shaitani hao, mawahum jahannam, makazi yao ni motoni, wala yajiduna anha mahiswa, wala hawatoweza kukimbia huo moto, hawatopata makimbilio yanayoterejea. 118, 119 na 120 na 121 katika Suratu Nisa. Hivi zipo nyingi, lakini kiasi angalau watu wafahamu ahadi aliyochukua shaitani dhidi ya wanadamu, na amefaulu shaitani kwa sababu ameleta mambo mengi ya ajabu ajabu. Baada ya hapo shaitani kufukuzwa, Allah anasema ya Adamu, ewe Adamu, uskun anta wa zaujuka aljannata, kaa wewe na mkeo peponi. Hapa anasema taakidu lidhamiri fi uskun, kutilia mkazo dhamiri hiyo ya uskun. Wa zaujuka, na mkeo. Hapa anasema Hawa bilmaddi, yani mkewe Adamu anaitwa Hawa. Mtu mmoja alitaka kutoa dalili ya kuoa wake wengi, lakini ni dalili ya kimtaani tu, ma anzala Allahu biha min sultani, haina hoja yote. Sisi tunasema mkewe Adamu anaitwa Hawa kwa he. Sasa nyewe Waswahili mnasema Hawa. Sasa yeye akasema, unaona mkewe Adamu anaitwa Hawa. Hawa ni wengi, maana uwe wake wengi. Akusema huyu Hawa. Hiyo sio dalili, dalili za kishoka hizo, tafsiri za kishoka Hawa. Kwa hivyo Hawa kaitwa Hawa kwa sababu unatakiwa watu wawe wake wengi, hakuitwa huyu. Hakuna kitu kama hicho bwana. Lakini almuhimu hapa tunapata historia ya Nabii Adam pamoja na mkewe Hawa. Anawaambia, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi. Yani uskun anta maa zaujatika Hawa aljanna, kaa wewe pamoja na mkeo peponi. Na hiyo baada ya kushushwa Ibilisi humo na kutolewa na kufukuzwa, suala linakuja kwa Nabii Adam. Ndio anasema qala li Adama, amesema Mwenyezi Mungu kumwambia Adamu baada ikhraji Ibilisa, baada ya kutolewa Ibilisi min maudhuihi minas sama, pale mahala pake mbinguni. Baada ya kutolewa Ibilisi mbinguni huko, ndio Mwenyezi Mungu anasema uskun anta wa Hawa aljanna, kaa wewe na Hawa peponi. Na neno uskun minasukna wa huwa allubthu waliqama walistiqrar, ina maana ya kutulia, kukaa na kutulia, ndio uskun. Fakula min haithu shi'tuma, na kuleni mnapopenda bwana, ndio maana yake, kuleni mnapopenda peponi huko Adam na Hawa, ndio dhamiri ya wawili hiyo. Fakula, basi kuleni nyinyi wawili Adam na Hawa, min haithu shi'tuma, popote mnapopenda. Maana kula min thimariha min ayi makanin shi'tuma, kuleni matunda yake mahala popote mpendapo. Ina maana abaha lahuma al-akla min jamii thimariha, Amewahalalishia wao kula matunda yote ya peponi. Wala taqraba hadhihi shajara, wala msiukurubie, msiusogelee mti huu, ndio takraba hapa. Kwa hivyo Adam na Hawa wamepewa ruhusa ya kula matunda yote ya peponi isipokuwa mti mmoja tu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wala taqraba hadhihi shajara, wala msiusogelee, msiukaribie mti huu. Kuukaribia nini? Bila akli, Bila akli minha, wala msiukaribie mti huu kuula, ndio maana yake. Sio kwamba kuukaribia kusogelea tu wakawa wamesimama, sio maana hiyo. Wasiukaribie maana yake kuula. Na amri ukiwaambiwa jambo usikaribie, usisogelee, ni kubwa zaidi kuliko ningesema wala msile mti huu. Wamesema msiukaribie, achilia mbali kula, kuukaribia tu wamekatazwa. Ndio wala taqraba hadhihi shajara, wala msiukaribie, msiusogelee mti huu, bil akli minha, kwa kula. Mti gani huu? Wanawazuoni baadhi yao wao wanasema kuna sehemu nyingine Qur'ani haitaji, basi wewe nenda hivyo hivyo, lakini kuja kutajiana ilikuwa mti gani, mpera, mzabibu, tutaongopeana, ila ije nasi ya hadithi ya Mtume. Kama imekuja nasi kwamba mti fulani sawa, lakini kama ni jitihada tu, vizuri zaidi wewe unachotakiwa uamini tu kwamba Adam na Hawa walikatazwa kula mti, full stop. Mti gani Mungu ndo anayejua. Kama ingekuwa muhimu ingeutaja, ingekuwa muhimu huo mti ingeutaja. Sasa wengine upekua pekua utaja sijui ulikuwa mti gani, mti gani. Kama hapa shekhe wa kitabu anasema wahia, na huo mti waliokatazwa alhinta, ni hinta. Sijui hinta ni mti au ni nafaka, wallahu alam. Hinta ni ngano. Sasa ngano ni mti wa ngano, eh? Kwa maana ninayojua mimi hinta ni ngano, lakini nimejaribu kufanya utafiti kwamba tutapata hadithi inayozungumzia mti waliokatazwa, hadithi sahihi. Sisemi hakuna, mpaka sasa hivi sijaipata. Naendelea kufanya tafiti bahth, huu mti ni mti gani? Kwa sababu shekhe ameeleza hapa, kwa hiyo naye amefanya utafiti. Wengine wanasema la, mzabibu. Unaona kazi hiyo. Lakini almuhimu ni kwamba Adam na Hawa wamekatazwa kula huo mti kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fatakuna minadh-dhalimin, mtakuwa nyinyi wawili miongoni mwa madhalimu wenye kudhulumu nafsi zao kwa kutenda dhambi. Fawaswasa lahuma shaitanu, akawatia wasiwasi wawili hao shaitani. Unaona kazi ya shaitani inaanza hapo, ile ahadi ile inaanza hapo hapo kwa Adamu na Hawa. Akawatia wasiwasi wawili hao shaitani. Maana nani huyo? Ibilisi, Ibilisi ndio shaitani. Liyubdia lahuma ma wuriya anhuma, ili awadhihirishie yale yaliyofichikana, yaliyofichwa yale, au awadhihirishie mauria anhuma, yale waliofichiwa. Waliofichiwa nini? Min sauatihima, katika tupu zao. Sauatihima, tupu zao, ndio iliyubdia lahuma, ili kuwafichulia hao wawili, shaitani huyo, mauria anhuma, waliofichiwa, min sauatihima, waliofichiwa nini? Ambazo ni tupu zao, ili kuwafichulia tupu zao.
Maana yake nini? Kuwa wazi tupu zao. Tupu zao zilikuwa zimestiriwa, zimefichwa. Sasa huyu Ibilisi anataka zile tupu zao ziwe wazi kabisa kwa kuwatia ule wasiwasi. Sasa akaambiaje? Wakala, akasema Ibilisi, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara. Anaanza kazi Ibilisi, hakukukatazeni Mola wenu mti huu bwana, wala hakukatazeni, illa antakuna malakaini, ila nyinyi mtakuwa malaika wawili. Mkiula tu mti mtakuwa malaika. Angalia Ibilisi anaanza, mtakuwa malaika wawili, ndio maana kukatazeni. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hakukukatazeni nyinyi Mola wenu kula huu mti, illa bimaana karahata an takuna malakaini, kwa kuchukia tu kwamba nyinyi mtakuwa malaika wawili. Ndio maana Mungu kakwambieni msile. Ibilisi anaanza kazi hapo. Wa quria bikasri lami, inasomwa hiyo neno malakaini kwa kasri ya lamu. Kisomo kingine unasoma, unaweza ukasema illa an takuna malikaini, malikaini, unatia kasri lamu. Kisomo hicho ukimwona mtu anasoma hivyo usimkosoe bwana, kuna watu wao kazi yao kukosoa, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema kisomo hicho ni shadhi bwana, kimetoka nje ya kipimo cha kiasi, kwa hivyo baki malakaini. Kwa hivyo Ibilisi anawadanganya Adam na Hawa kwamba mkila mti mtakuwa malaika wawili, au anasema au takuna minal khalidin, au nyinyi wawili mtakuwa ni wenye kudumu milele, hamfi kabisa. Kwa hivyo nyinyi mkila basi, anataka kuwaingiza mkenge. Ai wadhalika lazimun anil akli minha, na hilo la kukaa milele ni lenye kulazimiana kula mti. Kama fi ayatin ukhra, kama ilivyo katika aya nyingine. Aya nyingine ipo katika Surat Taha ambayo shekhe ameiweka. Inasemaje? Ibilisi alimwambia Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabla, je, nikujulishe nikufahamishe mti wa umilele, yani mti ambao kila utaishi milele, alafu wa mulki la yabla, na ufalme usiokoma, yani ukila utakuwa we mfalme tu. Hiyo ipo katika Surat Taha 120. Kwa hivyo Iblisi anamdanganya Adam. Waqasamahuma ay aqsama lahuma billah, na aliwaapia wao wawili kwa Mwenyezi Mungu, kawaapia wallahi bwana, inni lakuma lamina nasihin, hakika mimi kwenu nyinyi wawili, nyinyi Adam na Hawa, ni miongoni mwa wanaonasihi, wanaotoa nasaha, fi dhalika, katika hilo. Kwa hivyo waqasamahuma bimaana halafa lahuma billahi ala dhalik, aliwaapia kwa Mwenyezi Mungu juu ya hilo, hatta khada'ahuma, mpaka akawadanganya. Kwa hivyo utaona hapo Adam na Hawa wanadanganya. Mwanazuoni mmoja anasema ndio maana mwanadamu ameitwa kuwa ni mwanadamu, mwanadamu ameitwa insan kwa mujibu wa huyo shekhe kwamba ma summiya linsanu illa ma summiya linsanu insana illa binisyan, yaani mwanadamu hakuitwa insani isipokuwa kwa sababu ya kusahau.
Mwanazuoni mmoja alipofika katika aya hii alisema hapa Adamu alisahau, engemwambia tu Ibilisi, wewe unasema mimi ni kila mti huu nitapata mambo mawili. Kwanza nitakuwa malaika au takuna malakaini, takuwa sisi, mimi na mke wangu Hawa nitakuwa malaika, au nitakuwa mwenye kuishi milele sifi. Sasa ilikuwa Adamu amwambie Ibilisi, kama ni hivyo, kwa nini wewe ulivyofukuzwa kwa Mwenyezi Mungu alivyokuambia ukhruju minha madhuma madhura, Mungu alivyokufukuza wewe na kulaani, kwa nini usikimbilie kwenye mti? Wewe ukaomba upewe muda. Adamu nani Ibilisi aliomba asife. Qala andhirni ila yaumi yubathun, naomba unipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Sasa ilikuwa umuulize, aulizwe, kama wewe unajua kula mti huu utaishi milele, kwa nini usikimbilie kwenda kula ulipofukuzwa kwa Mungu? Ndio shekha, sasa hapa umemchukua ubinadamu na yeye kasahau. Kwa hivyo hapa kimeanza kisa cha Nabii Adamu alayhi salatu wassalam, na kuna mengi yanasemwa, lakini hakuna hadithi nyingine zilizokuwa sahihi katika hilo. Kuna mengi yanasemwa, lakini cha msingi tunachotakiwa tuamini kwamba baada ya yote yaliyotokea, kusujudiwa Adamu akaambiwa akae peponi yeye na mkewe. Kwa maana hii ndoa tayari hapo. Kwa hivyo ndoa ni jambo lililoanza tangu kwa mwanadamu wa kwanza Adam. Mwenyezi Mungu alivyomuumba alikuwa peke yake, lakini akamuumba na mkewe ili aweze kujiliwaza naye. Ndio kule akasema, ya ayuhannasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, enye watu muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye amekumbeni kutokana na nafsi moja, nafsi ya Adam. Kama kwamba anasema amekumbieni kutokana na Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, hiyo nafsi moja hiyo akaiumbia mkewe, akaiumbia mwenzi wake, kuonesha kwamba asli ya watu wanatakiwa wawe wawili wawili, mume na mke. Wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Unaona, kutokana na wawili hao Mwenyezi Mungu akatawanya, akaeneza wanamume wengi na wanawake wengi. Kwa hivyo wanamume wote duniani, japokuwa tutatofautiana rangi, lakini wote wanatokana na baba mmoja mama mmoja. Aya kama hizi zinakataa kabisa kabisa uongo uliozushwa na Mayahudi kwamba asili ya mwanadamu ni sokwe. Kuna masokwe na kuna wengine waita sokwe mtu. Itakuwaje na majina mawili? Sokwe ni sokwe tu, mtu unatoka eti sokwe mtu. Kenge huwezi ukamwita yani mburu kenge. Kenge ni kenge tu. Kwa hivyo fikra za kusema mwanadamu asili yake ni sokwe, ndio hayo tunayosema, sheitani tu anatupambia, lakini sote sisi asili yetu moja, kama anavyosema Mtume, kullukum min Adam, nyote mnatokana na Adamu. Hata kama mkitofautiana rangi, wote mnatokana na baba mmoja mama mmoja. Ndio maana damu ya mtu mwingine inaweza ikamfaa mwingine, kwa sababu wote nyinyi wamoja. Damu ya mzungu inaweza kukufaa wewe Mswahili, na wewe Mswahili damu yako inaweza ikamfaa mzungu, ikiwa grupu moja, kwa sababu nyote nyinyi ni baba moja mama moja. Ubaguzi umekuja kutokana na shetani tu, kama tunavyosema hivyo hivyo. Shetani amewatia watu, amewapambia watu mambo ya kubaguana baguana, lakini kwenye Uislamu hakuna ubaguzi. Naona tuishie hapa insha Allah. Alhamdulillah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutr untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhu lima ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون. اقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، رب العالمين، رب العالمين، رب العالمين.